Kwa hivyo ndio sisi hatuogopi, na kwa hivyo tukisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper, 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 Harambee! Asante ndugu Riggy G.
Asante. Thank you. Haya, tuko na ndugu yetu the Honorable JB Muturi aseme jambo.
Mikinduri oye! Mikinduri. Hapa Kasongo amefika? Si amekuwa akimangamanga Kenya nzima ati hiyo kitu anasema naita NYOTA. Akasema anapatia vijana. Na alituambia anataka kutoa ule yako chini ampeleke juu. Ni wangapi wako juu sasa? Ni Kasongo mwenyewe peke yake. Na hata ameanza kufanya hata biashara ya matatu. Sijui kama mmeona pale Nairobi vijana wake sasa ndio wanate matatu. Sasa hiyo ndio safari ya kwenda pale, anasema naita Singapore. Si mmesikia akisema hiyo maneno? Huyu mtu tumpeleke nyumbani ama namna gani? Jana mvua ile imenyesha Kenya nzima. Pale Nairobi watu 18 imethibitishwa leo wamekufa. Na ndio hiyo William Ruto anasema anataka kupeleka Kenya Singapore. Kwani Singapore itaenda kupelekwa watu wamekufa wote? Amesema amechukua Nairobi ndio aweze kutengeneza ikue kama Singapore. Sisi tunatuma rambirambi zetu kwa wale ambao wamepatwa na msiba huo, lakini tumwambie William Ruto na yule governor Sakaja, kwa sababu ni mwingine akili zake ni wizi. Wanasema you be judged by the company that you keep. So ukiona William Ruto wanaenda wanashikana na Sakaja, ujue hawa ni waporaji wawili. Tondu, as our brother Riggy G tells us, mushera na mukodo, mushera na moishi, mushera na moragani. Kumbe hapa, hata hapa hii maneno inajulikana. Sasa watu 18 jameni wamesombwa na maji. Na William Ruto mpaka saa hizi, Johnson Sakaja mpaka dakika hii hakuna mtu ametoa taarifa yoyote kuhusu hiyo mambo. Huyu mtu tupeleke nyumbani, tupeleke. Huyu mtu ni one term, si one term. Hii kitu anasema inaitwa NYOTA. Na tumesikia ile kijana yetu hapa kutoka pale Tharaka. Kijana yetu huyu anatoka hapa Tharaka, mwaka wa 2016 alienda mahakamani. Akasema anataka mahakama iamue kwamba Mutharaka sio Mumeru. Na koti ikakubaliana na yeye. Na kwa mara ya kwanza sensa zile ilifanywa mwaka wa 2019 kweli ikathibitisha Mutharaka ni tofauti. Na ni sawa, hakuna shida, kwani iko shida? Sasa alituambia kwamba wale vijana ambao watapatiwa pesa hii ya NYOTA watakuwa 820,000. Lakini tuko na taarifa kutoka kwa hao watu wanaitwa National Intelligence Service. Ile mpango ya Ruto amepanga. Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service, NIS, wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo, YK92, na itapitishiwa hii mambo ya NYOTA. Hata mimi nataka kuwatahadharisha World Bank wajue kwamba hiyo program inaitwa NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Ruto ako na njama ya kuitambaratisha kwa kupitia hiyo njia ya national, hiyo inaitwa COOL. Ati kitu inafanana YK92. Ati anasema vijana watakuja wanakotwa wanakotwa wawekwe huko wapewe pesa. Hata ile pesa inatoka kule wale wakora kutoka Sudan Sasa itapitishiwa hapo. Ati vijana wapewe ndio waweze kupigia yeye kura mwaka wa 2027. Huu mwaka unakuja. Hapa Mikinduri kwani utakuwa situkue macho. Akileta hela, tunajua ni nini? Akileta tuoshe tukinaria kathi guo. Lakini tukiramenya mundu ni one term. Todo William Ruto kumpatia another 2 or 3 years, hii nchi itakuwa imeisha. Kwa sababu mtu ambaye kila kitu akiona ni kuuza, na akiuza anaweka kwa mfuko yake. Na msichana yake na watoto wake, ila kitu anakipata anauza. Sasa imefika pahali hata ameanza kuuza passport ya Kenya na anauzia wale watu wako nje. Huyo mtu tupeleke nyumbani, tupeleke nyumbani. Aende asiende? Si huyu mtu ni mkora mbaya zaidi. Kenya haijapata kiongozi wa namna hii tangu tunyakue uhuru wetu. Amepita kiwango chochote. Na mnajua ule utafiti ulifanywa mwaka jana uliweka William Ruto wakati ule ulimweka akiwa namba 2 duniani mzima kwa wale marais ambao ni wezi zaidi duniani. Moscow, hii kitu tunaita corruption, wacheni kutina tukitumia hii kizungu mingi ati corruption ni wizi, si ni wizi? Corruption si ni wizi? So marais wa dunia mzima, ule mwizi sugu kabisa alikuwa ule alikuwa kule Syria, lakini aling'olewa na wananchi. Sasa ule mtu amebaki akiwa mwizi mkubwa duniani kote. Dakika hii tunasema ni William Kipchirchir Arap Ruto, the greatest thief on earth as a president. Jameni, aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Thank you muno andu etu a Mikinduri kwa gũtũnyita mbaru. Asante sana.
Asante. Sasa watu ya Tigania East tumekubaliana, chama cha DCP itaweka candidate katika wodi yote 45 ya Meru